Faidika na Mawaidha Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا Muhammad صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم البعث والنشور. أما بعد, tunaendelea katika anwani yetu ya majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni yeye mwenyewe au ni kitu chengine. Na leo tutaangalia maneno ya al-Imam al-Ghazali aliposema. Sheikh Ahmad al-Khalili anasema, waqala al-Ghazali ba'da dhikri al-khilaf fi hadhihi al-mas'ala, na amesema al-Imam al-Ghazali baada ya kutaja tofauti iliyopo katika mas'ala hii akasema, walhaqu anna al-isma ghayru al-musamma wa ghayru at-tasmiya, na haki ni kwamba jina sio kile kitu kilichoitwa wala jina sio uhitaji. Wa anna hadhihi thalathatu asma'in mutabayina ghairu mutaradifa, na vitu hivi vitatu ni majina ambayo yako tofauti. Jina, uhitaji na kilichoitwa ni vitu tofauti. Kisha akaanza kuisherehesha kauli hii na kuelezea tofauti iliyopo kati ya jina, kilichoitwa na uhitaji, mpaka akasema al-alfadhu ibaratun anil hurufi al-muqatta'a al-mawdu'ati bil-ikhtiyari al-insani lid-dalalati ala a'yan al-ashya, kwamba matamko ni herufi moja moja, ni herufi zilizokatwa katwa. Herufi hizi zimewekwa na binadamu kwa kutaka yeye mwenyewe binadamu, kwa chaguo lake, ili herufi hizi ziweze kufahamisha vitu vilivyopo. Kwa mfano, likachaguliwa neno kutokana na herufi zilizokatika K na I na T na I. Herufi hizi zilizokatika ukiziunganisha unapata neno kiti. Asa kiti ni kitu kilikuwa kipo tokea mwanzo, hakijulikani kama ni kiti mpaka kilipowekewa hili jina. Kwa hivyo al-alfadh ibaratun anil hurufi al-muqatta'a al-mawdu'ati bil-ikhtiyari al-insani lid-dalalati ala a'yan al-ashya, ni matamshi, ni herufi zilizokatwa katwa zilizowekwa na wanadamu kwa ajili ya kufahamisha vitu. Akaendelea mpaka akasema, fa idha arafta anna al-isma inma yu'na bihi al-lafdhu al-mawdu'u lid-dalala, kwa hivyo utakapofahamu kwamba jina ni tamko ambalo limewekwa kwa ajili ya kufahamisha kitu fulani, fa'lam anna kulla mawdu'in lid-dalala falahu wadi'un wa wad'un wa mawdu'un lahu. Sasa unatakiwa ufahamu kwamba kila jina ambalo limewekwa kwa ajili ya kufahamisha kitu fulani, basi jina hili lina muwekaji na lina uwekaji na lina kilichowekewa. Fa almawdu'u lahu huwa almusamma, kilichowekewa jina hili ni kile kilichoitwa.
Kiti, gari. Walwadhi'u huwa almusammi, na muwekaji ni yule aliyetoa lile jina kukipa kile kitu. Walwad'u huwa tasmiya, na uwekaji ni ule uhitaji. Yuqalu samma fulanun waladahu idha wadaa lafdhan yadullu alayhi, husemwa fulani amemwita mwanawe pale atakapomwekea tamko ambalo litawafahamisha watu wamjue. Kisha akaendelea mpaka akasema wayajri lismu walmusamma wattasmiya majra alharaka wattahrik walmuharriki walmuharrak. Na hili jina na kile kilichoitwa jina hili na ule uhitaji wa hili jina, mapito yake ni kama mapito ya harakati na aliyefanya harakati ile na kilichofanyiwa harakati ile. Akasema fa alharakatu tadullu ala naqlati min makanin ila makan, harakati inafahamisha kutoka kitu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, hiyo ni harakati. Watahrik inma yadullu ala wujudi hadhihi alharaka. Tahrik maanake ni kukiendesha kitu. Tahrik inafahamisha kupatikana hii harakati kwenye hichi kitu kilichoendeshwa. Walmuharriku yadullu ala fa'ili alharaka, na muharrik mwendeshaji inafahamisha yule aliyefanya kile kitu. Walmuharraku yadullu ala ash-shay'i dhati alharaka, na hii muharrak inafahamisha kupatikana kitu ambacho kina harakati. Ala kulli hal, kakusudia kwamba hii jina, uhitaji na kilichoitwa hupatikana kutoka, lazima apatikane mtu ambaye ameita, lazima apatikane anayeitwa, halafu lazima ipatikane alama ambayo ndiyo itakayotumika kumwita. Alama ndo hilo jina lenyewe, kama ni Saidi, Omari, gari, pikipiki, baskeli, Honda, muembe, lazima upatikane muembe ambacho ndio kitu kitakachoitwa, lazima apatikane muhitaji, halafu lazima lipatikane jina. Ni vitu vitatu, vyote ni vitu tofauti, kama vile ilivyokuwa harakati, mwenye kufanya ile harakati, kilichofanyiwa ile harakati ni vitu tofauti kama hivyo. Mwisho akasema fa idha dhahara alana mafhumatu hadhihi alalfadh, kwa hivyo ikiwa ishadhihiri sasa ufahamu wa haya matamshi, falyundhar, sasa itazamwe, hal yuqalu fiha inna ba'dahu huwa alba'd au innahu ghayruhu. Itazamwe sasa, je, hivi vitu kila kimoja katika hivi ni kile kile au kila kimoja ni tofauti? Hayo utayakuta ukiyataka katika kitabu chake Al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali kinachoitwa Al-Maqsad Al-Asna fi Sharhi Maani Asma'illahi Al-Husna, ukurasa wa 16 kuanzia mpaka 21, Dar es Salaam Al-Qahira, tab'a ya kwanza mwaka 1429 Hijria, mwaka 2008 Miladia. Na Al-Fakhru Razi na yeye vile vile kaleta 10 aujuh lidalalati ala anna lisma ghayr almusamma, kaleta njia 10 za kufahamisha kwamba jina sio kile kilichoitwa, ni vitu tofauti. Lakini njia nyingi ambazo wamezitaja tushazizungumza huko nyuma kupitia katika mashehe wengine, na katika aliyoyasema ni kwamba anna al-isma Qad yakunu mawjudan ma'a kauni almusamma ma'duman, jina linaweza likawepo lakini kitakachoitwa hakipo. Mtu ashakufa, jina limebaki, kwa hivyo jina lake lipo, yeye mwenyewe haipo tena. Anna al-asmaa qad takunu kathira ma'a anna al-musamma wahid, majina yanaweza yakawa mengi lakini kilichoitwa kikawa ni kitu kimoja tu. Mtu anaitwa Pakacha, Pauro, yote majina yake yakutaniwa hayo. Utamuita Pakacha, utamuita Pauro, mwingine anaitwa Tezi, yote halafu ana jina lake Muhamedi, yote matatu hayo, manne sijui. Kwa hivyo hii ni kauli katika kauli ambazo wamezisema hawa maulama wanaosema jina na kinachoitwa ni vitu tofauti wala si kitu kimoja. Na al-Imam Ibn al-Qayyim ana maneno mazuri sana ambayo ameyazungumza katika hili. Insha Allah sitoyasema mimi hapa kwa ajili ya kuufupisha, lakini atakayetaka atarejea katika kitabu chake inshallah tutataja marji ya kitabu, maneno mazuri sana aliyozungumza. Leo tuishie hapa, tutaendelea katika sehemu ijayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.